Naitwa Matonya kutoka kata la Murieti. Tatizo iliyotokea hapa, watu wamefukiwa na kifusi hapa Arusha, ni jambo la kusikitisha sana, ambaye tumeshaokoa wale vijana ambao walikuwa wanataka, tumekuja kuwaokoa huku bondeni huku shimoni, tumewaokoa, wameshachukuliwa na serikali. Ni jambo tunaomba serikali angalie kitu kilichotokea, atusaidie na sisi vijana kama sisi tu wachimbaji kama sisi hapa.
Haya ni machimbo gani?
Machimbo hii ya moram hii, hakuchimba na mikono. Haya hapa bondeni hapa. Ngema ilidondoka ghafla akiwa wanakata, wako pale chini walikuwa wanakata, hawajajua kama imeachia, kuna ufa limeachia kreki, ngoma ikashuka. Ndio.
Ni kwa muda gani?
Wale makondoo ni kama majirani tu wanazururaga, wanaokota matunda, maganda maganda ya matunda hivi. Ndo ile ngoma ikashuka ikawafunika na wale watu watatu, ndo wakafariki wale na makondoo hapa hapo. Kondoo wawili.
Mimi naitwa Peter Kachema, ni mwenyekiti wa wachimbaji wa Moram mtaa Murieti. Nikapigiwa simu kwamba vijana wangu wamepata ajali, wamefikiwa na ngema. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko nyumbani, ikabidi nichukue usafiri kuja kushuhudia eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta kweli vijana wamefikiwa, tukafanya jitihada ya kwanza kuwafikiwa na mabereshi. Bahati nzuri diwani pamoja na mkurugenzi wa jiji wakaleta kijiko kuja kuwasaidia kuwaokoa. Inasikitisha na inaumiza. Hatuna namna. Yaani ni walikuwa wanachimba. Sawa? Tunachimba kwa kutumia sururu. Sasa walivyoingia kule hawakutazamia kama ile ngema imekatika. Hawakuchukua tahadhari ya aina yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa watano, wamekimbia wawili wakabaki watatu. Kwa hiyo ile ngema ilivyoshuka ikawa hamna namna kutoka kule ndani. Ndio kifusi kikaja kikawadondokea pale. Ni ajali kama ajali zingine.
Ni kuwapeni pole wananchi wote wa hapa Murieti. Poleni sana wale wote ambao wamefikwa na msiba huu. Lakini jambo la pili, maafisa madini wako hapa na maafisa wa mazingira wako hapa. Serikali tayari ilishapiga marufuku wananchi wa Murieti na maeneo yote ya Arusha kuyatumia machimbo haya kwa ajili ya kupata mchanga, mawe na jambo jingine. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni kinyume cha sheria